Unakuaje fara ni unamwaga mwaga maji bila kuangalia unamwaga wapi? Eh? Kwa nini unamwagia maji sasa? Hata mambo ya kifarafara wewe. Unafikiri kila fara, tulia. Wewe si wa kitai hichi.
Samahani.
Sasa samani ni samani inasaidia nini?
Nilikuwa sijaona.
Tulia sasa. Utaona sasa baadaye.
Mume wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena. Nakupenda sana.
Unajua kweli mimi nilikuwa nimeshafanya maamuzi. Sawa? Na maamuzi yangu ni haya. Nimeamua nikuache huru ili wewe uendelee kuna huo ujinga wako, ufanye mambo yako kwa amani na wewe jamaa yako. Sawa? Nimeamua nikuache huru kabisa kabisa kabisa. Uendelee na maisha yako na wewe jamaa yako.
Hapana mume wangu. Yule ni mdanganyifu tu. Na kwa vile ananiona niko kwako ndio maana anaamua kufanya hivi.
Kumbe unajua ni mdanganyifu. Unajua kabisa ni mdanganyifu yule. Hivi wewe hapa kwangu ulikuwa unakosa kipi? Ulikuwa hauli? Ulikuwa uvai?
Navaa.
Ulikuwa unakosa kipi hapa? Mpaka ukaamua kutoka kwenda kwa yule jamaa, ulikuwa unakosa kipi hapa kwangu? Niambie.
Na hapa mume wangu sitarudia tena. Na nikirudia Mungu anichukue.
Ukirudia Mungu?
Mungu anichukue.
Unajua maneno yanaumba. Unalijua hilo? Maneno yanaumba, unalijua hilo? Ukirudia Mungu na iwe hivyo.
Anichukue.
Yaani ukisharudia tu kunisaliti mimi hapa ndani, Mungu akuchukue. Si ndio umeapa mwenyewe hapa?
Ndio.
Kwa moyo wako? Ukirudia Mungu?
Anichukue.
Basi iwe hivyo. Ukirudia Mungu akuchukue. Mimi sina shida hapo nimekuelewa vizuri. Hapo tumeelewana.
Asante mume wangu.
Hapo tumejapokuwa inaniuma sana kwa kweli yani.
Nakupenda.
Yaani inaniuma mno. Yaani kweli mke wangu ukatoka ndani hapa kwenda kwa jamaa?
Mume wangu.
Yaani basi tu.
Vipi?
Abe.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Safi.
Vipi huko umetokea wapi?
Kwenye kaburi la mzee hapo kung'olea majani.
Au sio? Kwa umemaliza? Basi poa, naomba tusogee hapa kidogo tuzungumze mama. Acha wasiwasi mama. Vipi sasa, sikia mwanangu, sawa? Unakumbuka ahadi yangu?
Ahadi gani?
Kule ulivyonimwagia maji naomba ninachokwambia.
Asi nilikuomba msamaha kakaangu lakini.
Ule msamaha achana nao, nilikuwa na wengi ya kumwagiwa maji vipi? Sikia, sawa? Natakiwa tumalizane hapa hapa sasa.
Niache.
Tulia basi, usije ukapigia kelele hapa watu wakajaa hapa watu.
Hivi una akili wewe?
Tulia basi. Nitakupiga makofi sasa.
Niache.
Tulia. Tulia.
Sana jamani.
Nikuue. Nikuue.
Mtemi, mtemi siniue.
Nikuue. Nikuue, ulikuwa unafanya? Ulikuwa unafanyaje?
Nyoka. Nilikuwa nimemtolea nyoka hapo.
Na kwa nini unapita pita huku wewe?
Nilikuwa nimetokea huko makaburini.
Kwa nini huongei? Hebu twende huko. Ulikuwa unaenda wapi?
Huko kwa kina Lea.
Huyu bwana maelekezo, msikilize basi.
Viki, mambo?
Poa.
Viki, nimekuja kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea hivi kati. Naomba unisamehe maana sikukusudia kufanya vile.
Pia wewe. Hayo mambo yenu ya misamaha misamaha mimi sitaki. Ujinga ujinga wenu huko mimi sitaki kabisa.
Viki, hebu nisamehe tu. Wewe unahisi usiponisamehe mimi nitaishi vipi kwenye huu mtaa? Na kama unavyomjua Mtemi hapa, mimi nitaishije? Eh? Atanielewa kweli? Atanimaliza mimi mtaani hapa, nitakuwa sionekani kabisa. Nisamehe basi.
Ah, toka, mimi nimesha kusamehe nini?
Asante. Sasa maelekezo Mtemi, umebakwa wewe?
Unasemaje wewe?
Hmm?
Unasemaje?
Limenitoka tu. Limenitoka tu baba. Si hapa tutakubaliana hizi.
Lini tena?
Nini?
Lini unaenda kubaka?
We. Nibake tena ili iweje? Huyu ni uwe kabisa au?
Fresh, wewe ukitaka kubaka niambie tu wewe. Temi, mimi naenda kubaka na kusindikiza fresh.
Asifanye mimi wa ujinga. Amani tu bwana.
Msamaha, msamaha, amani, nafikiri kuna amani hapa. Jua lenyewe linawaka ili unaona kuna amani. Hakuna amani hapa. Hapa tunaelewana kibingwa tu. Ila halijaisha.
Au si?
Wewe sepa.
Poa.
Poa sasa.
Ila wewe.
Nakula vitu vyangu hapa fresh.
Na usi.
Kuangua taratibu.
Ndo utulie sasa dada.
Sasa shoga yangu unanikwangua kama unakwangua sijui uma kichwani.
Ehe, nimekumbuka dada. Na nani namjua huyu nani Mariamu huyu shoga yenu huku chini. Dada jana kaja kufilisiwa na kikoba. Kakopa hela sijui kakopa shilingi ngapi, sijui laki ngapi. Kaenda kununua mkabati, kenda kumtunza shoga yake kwenye ile shughuli ya juzi.
Mimi nilimuuliza huyu, nilimwambia huyu, eh? Shoga katoa wapi hela?
Kakopa dada, kakopa si malaki ngapi. Maana vile vitu vilivyokuwa ndani.
Eh?
Simu yako.
Nani tena huyu?
Vitu vilivyobebwa ndani dada.
Ehe.
Ndo madeni haya tunayoyasemea sasa hizi vikoba, kumbe na
Tunayozungumzia sasa hivi.
Ah, achana naye.
wewe umekopa.
Amna shoga yangu, nililipa mimi mwenzio.
Kakopa huyu.
Sasa kachukuliwa kila kitu ndani, shoga yako saizi hatoki. Aibu.
Ndio maana nilikuwa nimeona na mashoga zake siku yenyewe. Wametoa wapi hela kununua kabati?
Nani huyu? Naye huyu asikiaji nini lakini? Ah.
Ndo wale wale.
Kasota wale shoga yangu.
Ehe.
Ukuja na wewe saizi waje hapo wakubebee vitu ndani.
Sitamwangalia tumjui.
Kama tukuwepo.
Shoga si upokee.
Pokea simu yako inatutia kelele masikioni.
Jamani, wenyewe tuna stress hapa. Dada, taratibu sasa
Tuendelee. Ehe, kwa shoga yangu akafanyaje?
Ndio hivyo dada, na vile vijola vile. Sio walikuwa wamevaa sare wote, shoga zake wote kanunulia vijola.
kanunulia nakwambia.
Kumbe wamekopa dada.
Mimi si nilimwambia huyu, nilimwambia.
Makubwa dada.
Shemu huyo.
Niambie. Mambo zenu.
Poa.
Poa, tupo shamba.
Viki.
Nakusikiliza.
Kwa nini upokee simu zangu? Nimekupigia simu upokee, nimepita saluni haupo.
Babu wewe, lazima kupokea simu zako. Lazima.
Acha ujinga bana. Nipo serious kabisa. Nimepiga simu zaidi ya mara mbili hapa. Hujapokea simu afu unaniambia kwamba lazima.
Ah, lazima kupokea simu zako lazima. Kama sijisikii.
Tabia mbaya huyu.
Viki, sasa mimi nataka wewe simu zangu hujapokea. Nataka tuongee mimi na wewe hutaki. Unajua nataka kukwambia nini?
Babu wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama unaona vipi, kila mtu ashike ustaarabu wake.
Amekuwa
Wewe Viki, si mtoke ukamsikize mwenzako anachotaka na wewe.
mkungata pembeni.
Hayakuhusu.
Viki, unachokizungumza uko serious?
Kuna anayecheka hapa? Kuna anayecheka hapa?
Shem sasa. Baadaye.
Ah, basi. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe dada.
Nye nao acheni unafiki.
Ah, so unafiki dada, maajabu. Tunajionea mapicha picha tu hapa. Shemeji yetu wenyewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Umenielewa? Yule jinsi mnavyomuona vile na minyama nyama yake ile. Sawa? Yule sio wa kupigwa na nongwa.
Ah, dada tutake lazi nongwa. Kile kitoto.
Au kuna nongwa mwingine hapa?
Labda kuna mwingine si hatujui. Kile kitoto cha nyuma huku kenye vinywele kama vidagaa hivi.
Ndiyo dada, ndiyo.
Ah, so kweli. So kweli. Lile pande la baba. Minyama nyama yote ile jamani, kweli kupigwa na katoto.
Ndiyo.
Ah, bwana huyu muongo.
Mimi si ndo nawaambieni?
Inawezekana shoga yangu.
Ile minyama ya sishangai. Kwa sababu siku hizi nyama dada hazina dili. Kwenye sambusa unatia viazi.
Mpaka njegere wanaweka.
Ka. Kwa hiyo wakati anapigwa bwana wako na wewe uko pale pale.
Kama yeye anapigwa mimi nitafanyaje? Mimi ndo nawaambia. Mungu wangu.
Nyie.
Hamna lolote.
Viki, Huyu chizi wangu toka nimeondoka alikuja hapa?
Abe mama. Nani mama?
Si yule ambaye anajiita mtemi wa kitaa jamani.
Jana tu mama alikuwepo hapa. Ila sasa mwanao sasa hivi mama ana majonzi. Nongwa amekufa mama.
Amekufa?
Yaani mama binamu kalia mpaka kanifanya na mimi nikalia, japokuwa yule mtoto nilikuwa simpendi.
Kwa nini ulikuwa mpendi?
Yaani mama hapo nyuma nimepitia mavitu ya ovyo ovyo sana yani.
Simu yangu jamani, simu yangu mimi jamani. Jamani simu yangu. Simu yangu jamani, simu yangu mimi jamani.
Yaani yule mtoto ni mshenzi, yaani sijawahi kuona.
Jamani, si simu yako hii? Dada, simu yako.
Jamani.
Pole sana mwanangu. Mimi nilijua nimekuacha katika mikono salama.
Huyu kaka yako najua ni bangi ndo zinamsumbua. Sijui nitambadilishaje kaka yako huyu.
Mama, mimi dawa yake ninayo.
Dawa gani?
Mimi
Kivipi?
nilichogundua mama, binamu mimi ananipenda. Tena sio kindugu, kimapenzi.
We, kimapenzi? Watu wenyewe mko wawili kama macho. Alafu leo uje uniambie anakupenda kimapenzi? Usiniambie upuzi wako tena. Viki, sitaki uniambie habari za mapenzi wewe na kaka yako. Sitaki nikusikie tena. Toka lini mtu na kaka wakaoana? Sitaki upuzi wako. Kuanzia leo iwe ndio mwanzo na mwisho. Sitaki nije nikusikie unaongea kitu kama hicho. Muone kwanza. Ehe, na wewe vipi? Unaingia na mabuti buti yako, si maviatu viatu yako humu ndani. Sisi wenyewe tunakaa humu tunasafisha asubuhi na jioni na hatuingii na viatu humu ndani. Wewe inakuwaje unaingia na viatu humu ndani?
Mwanajeshi takiwa muda wote yuko timamu, atakiwa ende vitani. Alafu mwanangu unakujaje kimya kimya tu hata tushtuane?
Nani mwanao?
Si wewe?
Mi mwanao?
Kwani babako nani?
Ah, ndo maana nakupendaga binamu yangu. Kweli wewe ndo furaha yangu. Da.
Naacha kunichawia hapa saa hizi. Kama ungekuwa unanipenda si ungeandika barua ukapeleka kwa shangazi yangu.
Ha? Naanzia wapi? Kama wewe tu mwenyewe umeshindwa, mimi naanzia wapi? Ha?
Kitu gani?
Chukua.
Inahusu nini?
Utakuja kupishana dhahabu hapa.
Dhahabu itakaa kwenye karatasi kama hii? Kweli jamani? Dhahabu gani ya hivi?
Tutasomana baadaye.
Ah.
Shukuru kwanza kwa kuitika wito. Mimi nimeokoka. Na hauwezi kuwa umeokoka alafu kashindwa kuwafuata wale uliowakosea kuwaomba msamaha. Mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa yale niliyokufanyia. Kutembea na mke wako nilifanya kosa kubwa sana.
Sikiliza wewe bwana mdogo. Hapa duniani ukiona mtu amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, ujue ameingilia mambo haya kwa watu. Ameingilia pesa au ameingilia mahusiano. Napoongelea mahusiano namaanisha mapenzi. Napoongelea mapenzi namaanisha ya mke na mume. Napoongelea mapenzi inamaanisha kwamba ni ya mtu na hawala yake. Umeona? Ukiwa mtu amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, hivyo vitu viwili vimehusika. Mimi wewe toka siku ile ulivyonikimbia nikakusamehe, na nilivyosikia huko nyuma kwamba ulivyokuwa unatembea na mke wa nani yule wakakupaka, nikaona hiyo imetosha. Mimi adhabu yangu sio ya kijinga kama hiyo ya kukupaka, na kama ningehusika kwenye kupaka basi na kutoa kizazi, na kizazi ambacho ningekunyofoa sio hicho ambacho wewe unawafanyia wake za watu, sio hiki kizazi cha mbele. Lakini hiyo adhabu labda ningehusika huko. Adhabu zangu mimi huwa ni tofauti. Cha kwanza, kama ningeamua kukufanya, ningekuwa sijakusamehe, ningekufanya wewe ukanuka mavi mwaka mzima, yani au miaka yako yote ya maisha hapa, na ukioga ndo nazidisha. Sasa wewe mpaka unapata nafasi ya kuja kuniomba msamaha, afu mimi wakati nimeshakusamehe.
Kwanza nashukuru kwa kuwa umenisamehe. Yaani mimi nilivyoona nahisi huenda wewe umeumbwa vizuri na Mungu. Na labda nikwambie kitu kimoja kilichonisababisha niombe msamaha, kuna kufa muda wote kama nilivyosema.
Sweetheart.
Hey.
Pepe.
Poa.
Mambo.
Poa.
Mbona angalia panga langu?
Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Hivi unanipenda?
Ndio nakupenda.
Asante. Sasa sikiliza. Haya masuala ya mapanga mapanga, shima nini, mimi sitaki, nataka uache. Nataka uache kabisa.
Sasa panga langu na kukupenda wapi na wapi?
Mimi sitaki.
Okay, poa, nimekuelewa.
Kama kweli umenielewa. Haya, yangu mimi yalikuwa ni hayo tu. Mimi naenda. Haya, mimi naenda.
Poa, baadaye. Poa, aibu mkubwa.
Poa.
Unajua, sikia niwaambie kitu. Kuna maisha fulani hivi ni amazing. Yaani unaweza ukaishi katika dunia fulani, yaani unakuta dunia fulani hivi amazing, yaani iko tofauti kabisa.
Na huo sasa ni uongo.
Sasa sikia niwaambie, sio maana nadanganya. Kama una mtu ambaye unamfahamu anaishi maisha ambayo nilikuwa naishi mimi, nenda kamuulize. Na ndio maana unaambiwa kuna marasta, si manini, yaani watu fulani hivi. Yaani wako yani.
Tuachane na hayo. Yaani katika siku ambazo umependeza ni leo.
Asante. Jambo la kawaida. Kuna maisha unaweza ukaamua kuishi na unaweza ukaamua ukabadilika.
Na mapongo umeacha wapi leo?
Achana na hizo stories za kupotezea muda. Mapanga yalikuwa zama za zamani. Sasa hivi tuko kwenye zama zingine, niko kwenye new life.
Hongera shoga yangu, umenibadilisha.
Asante kwa kweli, ila sio kazi ndogo.
Kazi gani?
Sio kukubadilisha wewe.
Vipi mama alikubali kweli?
Dada ukuwepo. Mungu wako tu ndo alikuwepo. Ni aliwaka. Lakini ndio hivyo, nashukuru Mungu baadaye akapoa. Akakubali.
Ile mimi namudu kwa sababu nimemzaa mwenyewe. Yaani nimemweka hapo. Namwangalia tu kwenye sentimita hivi. Akija hivi namkwepa hivi. Akija hivi namkwepa mpaka kakaa kwenye mstari.
Aha.
Unajua, sikia niwaambie kitu. Unaambiwa ndege wa fananao ndio wanaruka pamoja. Ndio maana mimi na tunafanana.
Lazima tufanane, mimi naye si ndugu.
Nani ndugu yako?
Si wewe?
Mimi ni mmeo mtarajiwa.
Nilikuwa nasubiri tu hapo nisikie unasemaje.
Ndio hivyo sasa. Alafu kipindi kile si mletaga rafiki yako. Sasa hivi sasa na wao wote sasa.
Siwezi.
Unakuwa mke mkubwa, anakuwa mke mdogo.
Hapana.
Nazingua, acha nena hizo habari bana.
Twendeni basi. Si unajua leo tunaenda kwenye vikoba.
Kweli, nilikuwa nimeshasahau.
Twendeni bana.
Unaona maisha yenu sasa.
Sio maisha yetu, ndio haya haya tumeshazoea, tutafanyaje sasa?
Mwenyewe. Vipi mwanangu, mbona nakuona umezubazubaa hivi afu namna gani kama unalia vipi? Kama hauko sawa vipi? Sije nikawa nalopoka lopoka hapa afu kumbe panga lipo karibu hapa. Ama kweli maumivu hayana mbabe. Na wewe unalia. Eh? Unajua nini? Huu ndio muda sawa kunipa mimi utemi sasa. Unanilisisha nilisi. Niwe mtemi. Maana yake Dogo Nongwa mwenyewe piu ameshakufa. Alafu na wewe ninavyokuangalia, ninavyokuona, kama sio padri basi mchungaji. Umeokoka mwenyewe. Umeona? Alafu mimi utemi wangu sasa. Kwa watoto wazuri nini hivi nakamata naweka, nakamata naweka vichenchede vyote vya mtaa naweka, mke wa mtu naweka. Nikifumaniwa kipigo chake watakachokipata ni kipigo cha mbwa mwitu. Umeona? Kikucheki mwanangu, hata wewe ukizungua atakuwa nakuweka. Eti na wewe mwanangu unalia kweli ulivyokuwa na roho mbaya vile. Unakamata mtu unapiga kama ng'ombe. Eh? Nini jamani kichoko kinachokuliza? Kisa tu eti amekufa Nongwa. Acha afe. Mimi nilikuwa simuelewi, acha afe. Sasa hivi ndo nimekamilika sasa, muda kujimwamba fai. Majipu ya kwapa sasa hivi natembea kibabe. Mtaa mzima wakiniona mtemi. Mtemi. Umeona? Hata ukizingua tu mwanangu. Halo. Watu na mbavu zetu sasa. Yaani mwanangu hata kama nini ushanikabidhi wewe sasa hivi mimi ndo mtemi na wewe nakuzingua mtaani. Kwa utanifanya nini sasa?